Hujambo?
Sijambo.
Nikuulize hivi, huko kwenu kuna wazee?
Hapana, naishi na kakangu.
Oho, ndo maana. Yaani huko huko ulikotoka kote ni pyeku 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 pyeku. Hii mivazi hii mifupi mifupi. Eh? Wewe huogope? Eh? Angalia hivi.
Siogopi nini?
Madabodi yote hii umeiacha nje. Ha, isitoshe. Ukiinama injini yote yaonekana. Eh? Kwa nini binti umevaa nguo hiyo?
Sasa wataka nivae dera na mambo na madera ishapita kitambo sana. Wataka nivae nguo ndefu za nini sasa?
Kuwa na adabu, kuwa na heshima.
Ona mzee, nivae nguo fupi, nivae vichupi, I dress my choice. Maisha ni yangu, mazishi ndo yenu. Ama hujasikia nirudie tena.
Hebu nisikize nikwambie binti. Mimi nimechoka kutatua kesi za zenu nyinyi wanawake. Mnakuja pale ofisini kwangu, oh tunabakwa, oh tunabakwa. Kumbe huko kubakwa mnataka nyinyi wenyewe.
Sasa umesikia mimi nimebakwa?
Nyamaza! Tulia. Wewe sasa angalia hiyo ngoma yenye umevaa. Unapita na kwa vijana. Hivi vijana wanachonga mangoka wao. Marungi, maalele kelele yale. Jicho limemtoka futi 60. Jicho kama gololi. Eh? Amekula marungi rungi yake pale. Haya, na hivi unavyopita. Si unabakwa wewe? Ndiyo maana nimechoka kutatua kesi za kubakwa. Sitaki kuona hivi vinguo tena katika uno mtaa wangu.
Sikiza mzee, tusivunjiane heshima na kuheshimu sana ujue. Wewe huwezi nichagulie nguo ambazo nazivaa mimi, sawa eh? Tuheshimiane sana na kuheshimu sana wewe mzee.
Mwangalie vile unavyotembea kama bata vile. Angalia watoto kwenye wanapopigana. Kwenda mwana kwenda na uende ukabadilisha nguo. Shenzi ala la bombastic.